Mtazamaji wa Lushoto Plus, tupo katika viwanja vya Sharp Complex Korogwe ambapo tumeshuhudia mpambano kati ya Masuguru na Mpango Mzima. Mpaka dakika 90 zinamalizika, Mpango Mzima ameongoza kwa magoli 5 huku Masuguru akiambulia goli 2. Kutoka Sharp Complex Korogwe, na Bimbi Mbwamo, Lushoto Plus.
Kwa majina naitwa Moses Robert Birumo, almaarufu Dr. Birumo, ni mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Korogwe. Kiujumla mara nyingi vijana wanakuwa wakipata fursa za kimichezo na ndio tupo tumejikita huko tukiwa kama viongozi ambao tunasimamia vijana katika wilaya hii, huwa tunasapoti vijana kwenye michezo. Mfano kama leo kuna ligi ya wilaya ambayo inakutanisha vijana ambao wako wilaya hii ya Korogwe ambao ni Masuguru pamoja na Mpango Mzima. Sisi kama vijana na viongozi tuna jukumu la kulea vijana kupitia fursa zao ambazo wanazionyesha wao wenyewe hasa kupitia michezo. Lakini wito kwa changamoto ambazo wanazipata vijana hasa kwenye mambo ya michezo ni fedha na kukosekana kwa wadau wale ambao ni permanent kwa ajili ya kuwasaidia kwenye kutimiza ndoto zao. Cha kwanza, papatikane wadau ambao wanaweza wakawadhamini katika vifaa vya michezo, aidha ni jezi, viatu pamoja na mipango mingine ambayo inawawezesha wao kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kucheza mechi. Lakini kingine pia tupate wadau ambao wanaweza wakaja Korogwe kwa ajili ya kuja kuangalia vipaji, kwa sababu Korogwe vipaji ni vingi na vijana wako wengi. Tukiangalia kwa mfano mwaka 2018 tuliweza kumtoa kijana ambao hapa alikuwa anaitwa Omari Juma, aliweza kuwa mfungaji bora wa mashindano ya Azam Federation Cup. Kwa hiyo Korogwe ina vipaji vingi sana.
Naitwa Mohamed Mgandi, kaimu katibu chama cha mpira KDFA Korogwe. Tuko kwenye ligi ya wilaya ambao leo ni kama dabi kati ya Mpango Mzima na Masuguru FC. Mechi hii ndio kama unavyoona ndio imeanza muda si mrefu, tunaangalia mashindano haya jinsi yatakavyoenda. Nia na madhumuni ya mashindano haya ni kupata ligi inayoenda ligi ya mkoa ambayo kiofu itacheza na ligi ya mabingwa wa wilaya zote, afu ipatikane nafasi mbili za kwenda ligi ya mkoa. Madhumuni yetu ni kumtafuta bingwa wa mkoa ambao ataenda wa wilaya, bingwa kwenda mkoa. Ndio madhumuni ya timu hizi ambayo na maandalizi ya ligi hii ambayo tumeandaa. Kama unavyoona mwitikio wa washabiki wako vizuri, wamependa, na hii tunashukuru kwa sababu ya ujio pia mpya kwa safari hii kuwa kama kaimu katibu nimeingia kwenye chama, watoto wamejitikia uitikio mzuri na wamejitokeza kama hivyo, wamechukua fomu na vilabu vipo vinacheza na mpira unachezwa. Dhumuni kubwa, mpira ulishakufa Korogwe, lakini sasa hivi kama kijana nimeingia kwenye madaraka ya soka Korogwe, tunainua, lakini nia na dhumuni tupate vijana walio bora ili waende wakacheze mbele zaidi. Changamoto ndugu mwandishi ni au mtangazaji, changamoto ni kubwa sana. Nimeingia katika chama, kuna changamoto ni kubwa. Kwanza, vilabu hawana sapoti ya vifaa. Pili, bado hatujakuwa na guarantee moja kwa moja ya swala la kusema kwamba tunakwenda kucheza ligi hii. Lakini changamoto nyingine inayokuja hapa ni kuhusu chama chenyewe, akina pesa kuhusu kulipia waamuzi, ndio tuko tumeandika ripoti kwa wadau ili kuweza kupata support, tuangalie tunafanyaje. Lakini tunaendesha ligi hii katika mazingira magumu sana. Nimebahatika kama mimi kuonana na Mufti Sheikh Abubakari na kumpa rekodi zangu mezani na amenionyesha nia ya kuweza kwenda kushiriki baadaye na kunipa sapoti, na pia tunaweza kwenda kwa mkuu wa wilaya aliokuja Jokate naye akatusikilize tuangalie, lakini nia na dhumuni tunatafuta wadau ili tuweze kwenda kufanikisha mechi hizi. Mimi kwanza nipende kusema vijana wanahitaji wacheze mpira moja. Pili, naomba wadau wa Korogwe, wapenda soka na wasiopenda soka. Hii ni Korogwe yetu, vijana wana uwezo, wanahitaji wakaonyeshe. Kwa hiyo tunaomba tuwasapoti kwa mtu alichokuwa nacho tuweze kuwasapoti vijana.
Kwa jina naitwa Mudi Matimbwa Babu, mzee wengi kuniita jina Babu. Ni kamishna mchezo wa leo kati ya Masuguru pamoja na Mpango Mzima. Kwa kweli kidogo mchezo wetu uliingia na mvua, ilinyesha mvua. Kwa hiyo na uwanja wetu kama leo vile Kiswahili hivi. Mvua imeharibu kidogo mchezo. Lakini mpaka sasa mchezo timu zote zinaendelea vizuri. Pamoja na hayo, wenyeji wa Mpango Mzima wamepata goli 4 mpaka kipindi cha kwanza kinaisha, na kipindi cha pili hiki hatujui jinsi itakavyokwenda mchezo huo. Na mpinzani wake ambaye ni Masuguru amepata goli 2. Na magoli yote yamepigwa kwa kiki tu. Na yote imechangiwa ni kwamba utelezi ulikuwa ni mwingi sana kipindi cha kwanza. Kwa hiyo kipindi cha pili hiki tutategemea labda mabadiliko yanaweza kawepo katika timu zote mbili. Timu hii ya mwenyeji Masuguru, mchezaji mmoja amepata kadi nyekundu kwa mchezo mbaya, kumpoteza kwa makusudi. Kwa hiyo wako pungufu hawa. Kwa hiyo nadhani pengine hili kwa hii timu mgeni anaweza akapata nafasi ya kurudisha goli, aidha wakaongeza magoli. Kwa hiyo nadhani mchezo utakuwa kama kawaida tu, kipindi cha pili tuongeze kwa kwenda mwisho.
Wachezaji nachowaambia ni kwamba wasicheze kwa mazingira, wacheze na filimbi. Filimbi inapolia basi waache mpira pale pale, waendelee kukaba watu. Sababu mara nyingi sana wanacheza kwa mazingira, kwamba mtu anaona kuna faulo, lakini baadaye ukaba mtu anasema asikize filimbi kabla hajalia. Kwa hiyo nachoomba tu wachezaji wote wa timu zote wajitahidi sana filimbi. Filimbi ikilia, acha mpira, kaba mtu pale pale unaweza kukaba. Ni hilo tu langu zaidi. Lakini vinginevyo hivi watakuwa kila wakati wanalaumu waamuzi, kwa sababu wanataka waende kwa fanya kosa kidogo filimbi ilie. Kuna mingine ni fair play, no, tuseme kwamba hakuna kosa lolote mpaka waamuzi fanya sema no kosa, tucheze football. Lakini baadhi ya wachezaji wanaona kwamba kama vile wanaonewa kwamba kwani iwe hivyo. Kwa hiyo kuna michezo mingine mtu anakuambia ni challenge to play football basi.
Lawrence Mganga ni coaching club ya Mpango Mzima FC. Ni mchezo. Timu ya Masugulu ni timu kubwa na ni timu ambayo tunaiheshimu, lakini ni watoto niliwatuma wafanye kazi ambazo tumezifanya mazoezini zile. Kwa hiyo vitu ambavyo tumevifanya mazoezini ndio zilikuwa skills za kifootball. Kwa hiyo watoto wamefanya mazoezi, basi wamekuja kutendea kazi siku ya mechi. Maana mechi ni kama mtihani, lakini mazoezi ni kama test. Mazoezi ni test, lakini national yenyewe ni siku ya mechi. Kwa hiyo nipongeze Mpango Mzima FC kwa kujitoa. Watoto walikuwa na hali, kwa katika hali ya mchezo, ingawa mvua ilikuwa ilitaka ituharibie mchezo, lakini mchezo ni mzuri na tunashukuru Mungu tumeondoka na point 3. Mambo nimetumia, nilitoa wings. Baada ya kutoa wings nikaingiza beki. Kwa hiyo beki nikamweka wakawa midfield watatu pale katikati. Kwa hiyo walipokuwa midfield watatu, kwa Masugulu akawa yeye anadhibitiwa kama tuko sawa, maana wao waliweka midfield wawili, sisi tulikuwa na midfield watatu, kwa hiyo ndani walikuwa wako wengi. Kwa hiyo mbele akabaki mmoja, akasogea tena nyuma wakawa wanne zaidi. Yaani kwa hiyo pale katikati pakawa ndio mipira mingi inapita. Maana mpira mwingi mzee unacheza mtangazaji unachezwa sana katikati. Kwa hiyo nikaimarisha timu, nikaweka watoto wa katikati pakawa panacheza nyingi. Ndio maana Masugulu alikosa nafasi za kupitisha mipira kuja katika lango la Mpango Mzima FC. Au nani ni kufanya mazoezi. Wafanye mazoezi na kufungwa ni hali ya mchezo, ni matokeo. Kufungwa ni matokeo. Kwa hiyo timu inaweza ikawa nzuri, lakini Mungu ndo anaweza akafanya mipango tofauti. Ukafanya mazoezi sana lakini ukaja ukafeli, ni vitu vidogo tu ukashindwa kuvitendea kazi. Lakini nishukuru timu imefanya mazoezi, timu yangu imefanya mazoezi muda mrefu na tumefanya skills nzuri za football na leo tumekuja kufanyia kazi mazoezini. Ishara Mungu ndo kajalia yote haya.
Naitwa Charles Godfrey Shemtoi, ni mshabiki. Nimeangalia hii game ya Mpango Mzima na Masugulu. Tofauti ni kwamba Masugulu wana wachezaji ambao kidogo age yao ni kubwa. Hawa Mpango Mzima wana age ya vijana ambao kuanzia miaka 20 mpaka kwenda 25. Kwa maana hiyo nilichokuwa nakiona ilikuwa ni mechi ya kati ya vulana na wanaume, lakini kwa bahati nzuri wavulana wameshinda. Masugulu alifanya makosa ya mwanzoni, defense yao sio nzuri. Hawa wana forward nzuri, watoto wajanja wajanja wamepata matokeo. Waliimaliza hii mechi kipindi cha kwanza baada ya kuongoza goli 3-0. Lakini baadaye baada ya kipindi cha pili Masugulu akaa akajiuliza, wakatumia uzoefu wao wakarudisha goli 2. Lakini mwishoni pia makosa ya golikipa yamesababisha uzembe, Masugulu kuadhibiwa kufungwa goli 5. Ni mchezo ambao wamecheza Mpango Mzima, wamejua kucheza na hawa watu wazima vizuri, wamewawini katikati, walikuwa na powerful, wanakimbia, wanafanyaje. Kwa hiyo wameweza kufanikia mwisho wote goli 5 Masugulu wamefunga. Kwa maana hiyo Masugulu ili waweze kuja kuwa wazuri lazima hichi kikosi chao kifanyie lishafu, wachanganye kati ya vijana pamoja na wakongwe kidogo. Kwa upande wangu niliona hiyo mechi.
Kwa majina naitwa Farid Rashid Ali. Changamoto kubwa ambayo imetukuta katika mchezo huu wa leo nahisi ni kwanza hali ya hewa jinsi ilivyokuwa. Pia tulishindwa ku maintain mchezo kwa kipindi cha kwanza, tulipotea mapema baada ya kupiga goli mbili za haraka haraka zile. Zimetufanya tumetoka nje ya mchezo. Pia tumerudi kipindi cha pili, pia tumeshindwa ku maintain hali ya mchezo, pia tukatoka nje ya mchezo na tumetokea kuadhibiwa tena kwa mchezo huu wa leo. Kikubwa tunajipanga kwa ajili ya mchezo ujao ambao utakuwa na dhidi ya Biashara. Hatujalizishwa, ndio maana tunaenda kufanyia kazi kwa mechi ijayo ili tuweze kufanya vizuri michezo inaendelea. Ni moja tu ilitokea faulu hapa katikati ya mchezo hapa. Katikati ya nani ya uwanja hapa ilitokea faulu, refa akaacha.
Akasema no foul, game ikaendelea. Sisi tulikuwa tumesimama timu nzima kwa kujua kabisa kwamba ile ni nani, ni foul, tukasimama wote, winga akawai mpira ule akaenda kuweka ndani, tukazidiwa.
Kikubwa mwalimu alituambia ametoka mazoezini, tukija tutafute pointi tatu muhimu. Ndio hivyo tumesikiliza mwalimu alivyotuelekeza kwenye mazoezi, ndio tumefanyia kazi, tumepata pointi tatu muhimu. Uonevu makosa yapo kwenye mpira. Sasa jua timu kama timu takiwa msicheze na refa mara kwa mara. Ndio inatokea kama hayo. Mbona sisi tumepewa kadi nyekundu dakika kipindi cha kwanza, tumetulia, mwalimu katuelekeza hivi na hivi, ndio tukafanyia kazi. Tulikuwa pungufu ila tumefanya vizuri, tumeshinda. Kwa leo nimejifunza kucheza kitimu, teamwork. Yaani mkipewa kadi nyekundu msitoke mchezoni. Mara kwanza tulikuwa tumetoka mchezoni kidogo, ila badala ya kipindi cha kwanza kocha akatueleza bwana msitoke mchezoni, chezeni hivi na hivi, ndo tukamsikiliza, ndo yakatokea kama hayo. Omar Rashid Zayumba anatokea Mpango Mzima FC.
Kwa majina naitwa Ayubu Ngomelo, ni kocha wa Masugulu FC. Sawa. Tumefungwa makosa madogo kwa wachezaji wangu. Wachezaji wangu wamepaniki. Yaani mpira ulikuwa mpira wa mvua, tumeanza na mpira wa mvua. Kwa hiyo wachezaji wangu wamepaniki, ni kitu ambacho kimewanipa akafungwa magoli haraka haraka. Kwa kusema ukweli, refa alikuwa na makosa madogo sana sana. Kwa sababu kuna mipira mingine faulu anaangalia upande mmoja. Kuna faulu zetu wachezaji wangu kama wawili wamechezewa faulu, yeye anachukua tu kawaida, akiambia tu anachukua kawaida. Sawa. Lakini mara nyingi sana refa leo pia ametugharimu sana. Mimi kwa hitaji wachezaji wangu, kwa sababu tumeshapoteza ile, tutaenda tutajipanga mazoezini, tutarekebisha hili swala, litakaa sawa. Nafikiri mechi inayokuja tutafanya vizuri zaidi.